Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV? Karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Ujumbe wa Ramadhani. Utakuwa nami Tufaha Ramadhani. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni wangu. Mgeni wangu hapa Shaaban Alladhi, mzee wa kudunda dunda. Naam, karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa MUM Online TV. Katika siku ya leo, awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kukutana katika siku ya leo, kwa kutujalia kutupa pumzi katika siku ya leo, kwani si ujanja wetu bali ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa pamoja mimi na wewe tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tumeweza kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wengi kati yetu walitamani kudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini wameshindwa kudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe si wajanja, mimi na wewe hatukuandika barua zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Allah, naomba mimi unifanikishe nifikie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapana. Katika siku ya leo ningependa kujuzana, kukumbushana jambo moja. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mengi ya kuyafanya. Wengi wameshazungumza nini ya kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini mimi leo ningependa kukwambia kwamba tufanye wingi wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Sisi ni wakosaji na tumekuwa wenye kusahau kufanya jambo hili la kumwomba Allah Tabaraka wa Taala msamaha. Na katika Qur'ani imeelezwa katika aya nyingi nyingi zimezungumzia swala zima la kutaka msamaha, kumwomba Allah Tabaraka wa Taala msamaha kwa yale ambayo tumeyafanya. Lakini si tu kuomba ule msamaha ukatosha ukasema nishaomba msamaha basi niondoke. Hapana. Kubwa zaidi la kufanya ni ya kwamba baada ya kufanya ule msamaha kuweka sasa azimio ya kwamba sitorejea tena kuyafanya yale ambayo nimekuwa nikiyafanya. Hili ndio jambo ambalo katika siku ya leo ningependa nikujuze mtazamaji wa MUM Online TV. Tunafanya msamaha kwa Allah Tabaraka wa Taala, lakini tusiwe tu tunafanya msamaha kisha tunarejea tena kuyafanya yale ambayo tumeomba Allah Tabaraka wa Taala atusamee ndani yake. Tumeomba Allah Tabaraka wa Taala atukubalie funga zetu. Tumeomba Allah Tabaraka wa Taala atudumishe tu wenye kufanya ibada. Tumeomba Allah Tabaraka wa Taala atujalie mwisho uliokuwa mema. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
Naam, shukran sana Shaaban Alladhi kwa huo ujumbe wako. Naam, Waislamu tunatakiwa tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Mpaka hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Ujumbe wa Ramadhani. Ulikuwa nami Tufaha Ramadhani. Shukran.